Hawana huruma huku nje.
So unaongeza kama hiyo yangu niwe naongeza kwa my event nini?
Sasa unajua si hata wewe unajua. Ukienda huko kama ulikuwa unalipisha mtu kucheza na watoto 5000. Wewe weka 6000.
Ah, hii Kenya yetu, hii Kenya.
Mwambie hiyo ni fair mafuta. Fanya aje, unamwambia mafuta ya gari imeongezeka Okuku.
Ama
Sasa kwani gari yako inatembea mguu?
unaona Kenya sasa hivi yenye kumekaa. Ukiambia hivyo mtu atakwambia sawa, umefanya vizuri. Hiyo quotation tu nitakwambia.
No, Okuku rewe ndiko. Wewe hiyo gari yako ukienda event kwani uwekangi mafuta?
Naweka, naweka.
Tairi kilipuka uchange.
Sinaweka ama unaniombea ilipuke Usitumie mfano gari yangu sana.
Ukifanya ninasema tu sasa ile una oh, pole. Sasa service, ukifanya service si unalipanga pesa. Na ukiambiwa oil imepanda bei, utaanza kusema ati oh sijui nini, si lazima utengeneze.
Lazima ulipe. We shida sasa, unajua uwezo wa hiyo pesa yenye nilikuwa nayo ndio ilinileta hapa. Unaona?
Na sasa vile maisha inapanda, hata unapandisha. Si mafuta unaamkanga imeongezwa, gari yako isongangi.
Inasonga lakini
Sasa ndio hiyo. Na upigangi kelele, utacomplain ukifanya.
sasa mimi nimeona nibebe hizi vitu kidogo kidogo nipeleke kwa kuna ndugu yangu anaitwa Wanga Jeep.
Hakuna haja ya kuhama, ngoja. Sikiza huku. Wacha nikwambie.
Ako huko Kawangware huko ndani.
Wacha nikwambie.
Twende tukae huko na yeye.
Sasa ile tu umerudi kwa ndugu yako, unaambia Mungu ninarudi reverse.
Hapana, we unajua we uko biashara, mfuko yangu ndio inaumia.
Ni ngumu tukisonga.
We tu ni kuzunguka hapa, mwisho wa mwezi zimeingia.
No.
Mimi nikiamua lazima niamuke niende ning'ang'ane ndio nipate hiyo ya kukuletea. Unajua unaona kama mimi si mjinga. Juu unaona tu yani ukuku weka tu, oh, weka. Zako wewe zinatokanga zikilipa hiyo rent mtumishi.
Najua niko na nyumba hapa lakini sasa Okuku. Hata kwani mahali unaenda hakuna rent au utakaa free?
Huko tutagawana na ndugu yangu kama hiyo yenye ni kama hiyo anakaa 3,000 tutakuwa tunalipa nusu.
Si ndio sasa wewe si uliniambia ndugu yako ameoa juzi, unaenda kukaa na ndugu yako kwa
Si ni ndugu yangu na hiyo ni bibi ni wake na pia mimi ni wao.
Okuku acha na yeye ni mkubwa kwa ndugu yako. Huwezi rudi kwa ndugu yako mtoto.
Hiyo mambo hapana mtumishi. We, lakini ungejaribu onge.
Si mimi, ni madam. Unajua nimemuongelesha lakini sasa anataka.
Unajua hii maisha inakuanga stairs. Sasa mwambie wale watu niko nao wako na hii uwezo.
Sasa mumekutana nyinyi kama wana plot.
Mimi sasa hata unaonanga nikishughulika na maisha ya mtu hapa kweli.
Sasa unajua vitu zingine lazima muungane. Vile munaungananga ukipeleka mahari mnasungumuza.
Ndio.
So machatiliano si yako kwa WhatsApp, si ati aonangi message.
Oh, anaonanga hiyo group.
Anaonanga.
Mimi niliona by next month house rent.
Sasa anakujanga ananiuliza eti vipi?
Ai. Hiyo hiyo.
Hizi nyumba, bado unajua hizi nyumba. Alafu unajua kitu hata mimi imenishangaza. Yaani kupaka tu rangi anawaongezea.
Ni ama kampuni ya rangi ndio imepanda. Msangeacha kupaka rangi tu tukae.
Mimi sijui kwa nini Paite amepandisha hizi nyumba.
Inafaa muongeleshe juu
No, nimejaribu. But nitamuongelesha, unajua tunaelewana.
mtumishi. Mnaelewana lakini we si sendo poa, hali ni ngumu.
Hali ya unasema hali ni hali. Sasa na ile pesa na si pale kwa nini ile ma stalls inaundwa hapo, si utafute moja hapo.
Hii nini hiyo story?
Kwa hiyo junction hapo 56.
Oh, ah.
Hizo stall wanafungua hapo, unaweza bado unajua hapo watu ni wengi, unaweza fungua ya kuuza masamosa.
Ai, nayo unajua sasa shida ni hiyo uselebu. Vitu kama hizo mtu anakuja.
No, hiyo ni biashara yako. Kwani wacha kuchukua, wacha heshimu hasoli yako.
Ai, ai, ai. We, unajua mtumishi, mtu kama wewe uko free kufanya hizo vitu, jue ni hustle la mtaani wa kawaida caretaker.
Lakini wewe mtu wa TV huwezi fanya hiyo vitu.
Ai bwana.
Wacha nikwambie, wewe ndio unakula jasho yako. Mimi hata nikuchekelea ati wewe ni mtu wa TV unauza samosa, si basi ufanye hivi, fungua uweke mtu hapo.
Siwezi. Siwezi. Hiyo ni idea poa. Unitafutie kijana moja kama uko kwenyu.
Yaani wako wengi bana, wako wengi.
Nikuje niwe. Lakini mimi ati nimesimama tu ati sambusa moto ya waru.
Okuku.
Ah, nani?
Hii kipindi yenu ya TV mbwembwe inanifurahisha. Sawa, anyway.
Wewe endelea kutuoji bwana.
Asante.
Haya.
Hey. Watu wamesema hawezi uza samosa, lakini yule landlord inafaa hata yeye aangalie watu wake. Hawa watu tumekaa nao sana. Kupaka tu rangi unaongezea watu rent. Ati umeweka kapro umeongeza rent. Umetengeneza fence unaongeza rent. Ai. Hizi nyumba watu aongezangi ni rent tu. Ati sijui amechange post ya stima kutoka huko ameweka mbele rent ina ai.